Familia moja katika eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a, inashindwa pa kuficha furaha yao baada ya mwanafamilia aliyetoweka miaka 17 iliyopita kurejea nyumbani. Tangu kurudi kwake, majirani na marafiki wa familia ya Milka Muthoni wamekuwa wakifurika nyumbani kwao Kagaa kumlaki mwanao mpotevu ambaye urejeo wake ni zawadi faafu mno wakati huu wa Pasaka. David Muthoka alizamia taarifa hiyo na sasa anatuarifu.
Ni katika kijiji cha Kagaa, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Hapa ni nyumbani kwa familia ya Milka Muthoni. Ni mara ya kwanza kwa jamaa za Muthoni kumwona baada yake kutoweka miaka 17 iliyopita. Shangwe, nderemo na vifijo vinamlaki, huku jamaa na marafiki ambao baadhi walikuwa wameshakata tamaa ya kumwona tena hai wasijue pa kuficha faraja yao. Sasa ni mama wa watoto wanne baada yake kupotea akiwa binti mbichi. Lakini iweje Muthoni atoweke kwa kipindi hiki chote? Pindi tu alipomaliza darasa la 8 mnamo mwaka 2004, alielekea jijini Nairobi kusaka maisha bora.
Nilitoka hapa 24 nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 18, nikiwa msichana. Nilikuwa niende alafu niweze kupata pesa nirudi.
Ila hakujua kwamba jiji ni shamba la mawe na wakati mwingine jogoo wa kijijini hawiki mjini. Hili likimsukuma kufunga ndoa na kuelekea Narok. Yeye na bwanake walijaliwa watoto wawili kabla ya mapigano ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 kuwalazimisha kutorokea Nairobi kwa mara nyingine.
Vile tulikosana, kaenda nikajikaisha upande wa Nyeri, na vile nilijikaisha nikakaa, nikaona tena maisha ni magumu, nikapata bwana mwingine na akanioa.
Ndoa yake ya pili aidha iligonga mwamba miaka miwili baadaye, baada ya bwanake kutiwa mbaroni Mombasa, huku akidai kuwa wapo waliotaka kumfurusha na hata kuchoma nyumba walimoishi na bwanake. Alilazimika kurejea Nairobi na wanawe wengine wawili kwa mara ya pili.
Kuchomeka sasa naye tena ikakuwa tena nikarudi chini tena.
Madhila kwenye mitaa ya Nairobi pamoja na maswali kutoka kwa wanawe kuhusu jamaa zao yalimchochea kurejea nyumbani. Hofu hata hivyo ikitanda kuwa familia yake ingempa kisogo au hata haingemkumbuka.
Nilikuta kumejengwa, hakukuwa na lami wakati huo, nikakuta kuna lami, nikakuta kumekuwa. Sasa hata sikuwa najua mahali niko.
Kinyume na matarajio yake, taswira ya kupokelewa kwake inaibua kumbukumbu ya jinsi mwana mpotevu katika hadithi ya Biblia alivyolakiwa.
Hata sikuwa nikimjua. Chenye niliangalia meno juu sikumwacha akiwa na kitambaa. Alafu sikumwacha akiwa na nini? Na goggles.
Kapigiwa simu gaambiwa Muthoni anakuja kwa nyumba. Kakimbia haraka halafu ngamuona, tukashangaa huyu ni Muthoni.
Kinachomvunja moyo ni kutopata fursa ya kushuhudia safari ya mwisho ya babake na nduguye wa kiume walioaga dunia alipokuwa ametoweka. Hata hivyo, mwenda tenzi na omo huyu amerejea ngamani. David Muthoka, TV47.